Nzovwe, Ruanda Nzovwe, maana makanisa yetu hayatoshi.
Ndio. Ndio.
Ndiko tunakoelekea, ndiko tunakoelekea. Tunapandwa kama mche wa mbuyu mdogo, lakini kesho tutakuwa mbuyu mkubwa. Mungu atakaowajalia uzima, mtakuwa mnashangaa matunda haya. Kwa mimi niwatakie tu baraka njema waandaaji wetu na maaskofu wetu na baba zetu. Tunafurahi sana tunapowaona mmefika, tunatiwa nguvu. Kiangalia Wakatoliki wakiona mzee amekaa pale, wanasema kumbe hatujakosea, tuko sahihi. Ndio. Ukaangalia wale wa CCT, baraza la CCT, wakiona wazee wao tuko hapa, wanasema kumbe tuko sahihi. Wakiona wa CCT wanasema profesa mwenyewe na elimu yake yuko hapa, kumbe hajakosea. Hata hapa naweza kakemea mapepo yakakimbia. Kwa tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri. Mungu aikumbuke Mbeya yetu, tuko vizuri. Mungu awabariki. Asante mzee kwa kunikaribisha. Nimewachukulia kwa muda kwa sababu umesema sema kidogo. Nimesema kidogo, sio sana, nimesema kidogo.
Yesu ajabu sana. Mimi kabla sijafahamiana naye sikujua kama anajua kusema. Yaani kabisa nilikuwa naogopa hata kuongea naye, maana nilikuwa hivyo hivyo hivyo, lakini akisimama kuongea ndio utajua kumbe msemaji. Hebu mpige makofi baba yetu. Pengine Mungu amekuja mbalimbali hapa. Na kwa sababu tuna viongozi wetu, naomba tuvumilie dakika kidogo. Tuna maaskofu wetu hapa na viongozi wetu wajitambulishe tu mara moja. Naomba mniruhusu. Kwa hiyo kama kuna mic hebu naomba jitambulishe mara moja. Viongozi wetu sio wengi sana leo. Kwa hiyo naomba ujitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Naitwa Askofu Christopher Kazio, ni katibu VLCC na ninayefurahi kuwepo mahali hapa.
Shalom, shalom. Uhuru wa Kristo. Majina yangu naitwa Yohana Rafael Chaula, askofu wa makanisa ya Free Church in Christ Tanzania, nipo Uyole. Amen.
Baba anayefuata yule mwingine hafahamu jina.
Mchungaji Israeli Bonaventura Chipezia, mchungaji kiongozi ushirika wa Ruanda hapa Mbeya. Karibuni sana.
Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa nafasi. Mimi naitwa Askofu Dickson Eva Maharembe, natoka kanisa la Moravian jimbo la Kusini Magharibi, ni makamu mwenyekiti ambaye ni askofu sasa Robert Pangani. Asante.
Salamu.
Salama.
Kwa jina naitwa Mchungaji mstaafu Joseph Mose kutoka Dayosisi ya Konde, niko hapa hali ya hewa. Karibuni sana. Huyu mke wangu mama ulinipeleka kusoma, nimezunguka humo, lakini hapa ni mama.
Pengine kuna askofu mwingine labda itifaki hatukumuona amekaa kule nyuma, lakini pia mchungaji ninamuona mke wangu mwenyewe, ninaomba basi usogee uje uketi huku mbele, ambaye ni Pastor Ernestina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe naitwa Prophet Kepson Daniel Masimbani, ni mchungaji pale Jesus Healing Center Ministries. Na huyo sasa kwa kukoa muda ndiye mke wangu anaitwa Pastor Ernestina Kepson. Asante.
Erika Gamba sasa huyo ni Tanzania. Mbona Erika naye jitambulishe?
Atoe sauti yeye. Mpe naye sauti yake.
Erika.
Baada ya sauti yako.
Inayo.
Erika wanataka wasikie sauti yako na wewe Ernestine wanasema wasikie sauti yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Yaani nimejaa furaha sana sana sana. Ni vizuri kama nini watoto wa Mungu tukikaa pamoja. Imenibariki, nimetiwa moyo sana, nina furaha isiyo kifani. Mungu atubariki sote. Jina langu ninaitwa Erika Raidi Mwakyokile. Mimi ni mchungaji na kama nilivyotambulishwa hapa mbele, ndiye makamu mwenyekiti wa kamati kuu tendaji ya mkoa. Niliachiwa kijiti na baba yangu, ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu mpendwa, kaka Mbotwa. Ndio alikuwa mwenyekiti, mimi nikiwa makamu wake.